Christopher ni mfugaji wa mbuzi lakini pia ni mfugaji wa ng'ombe anaowanunua katika minada na kuwanenepesha kisha kuwauza kwa faida kubwa.
Ni vitu ambavyo ninatarajia kuvifanya kwa wingi, kwamba nachukua ng'ombe, ninawaboresha, ninauza. Yes. Na ninaogopa sana kuwaambia wale wa kwenye mabucha kuwapeleka kwenye mashamba yangu, kwa sababu huwezi kujua mwaminifu na mbaya ni yupi. Kwa hiyo ninaogopa sana kuingia mkataba na wachinjaji wa kwenye mabucha. Mimi nataka nifanye kazi na serikali, kwa sababu wale wanakuwa na mikataba yenye uhakika kwamba kila siku tunahitaji ng'ombe wawili. Na sio mradi tu kwa Dodoma, nimeanzisha mradi Geita. Kwa hiyo na Geita pia na madume ya ng'ombe karibia yamefika 50, ambayo sasa hivi ninatengeneza nani stop center ya ng'ombe peke yake, mbuzi peke yake. Lakini sasa changamoto inakuja ni mtaji. Kwamba ukiangalia sasa nichukue hawa mbuzi niwauze nijenge, na unajua ukijenga umezika pesa. Kwa hiyo sasa ni kitu ambacho bado naenda nacho taratibu, angalau niweze kuangalia hata kama ni TADB au benki yoyote ambao wanaweza wakasapoti mradi huu, kwa sababu pesa nayohitaji ni nyingi, sio chini ya milioni 500, nahitaji zaidi ya milioni 500 na kuendelea. Lakini yale unayoenda, kwa sababu mabenki wanahitaji uwe na mdhamana usiohamishika. Na ukiangalia sasa tukisema kwamba tutengeneze nyumba ambayo ina uwezo wa kukidhi milioni 500 inakuwa ni changamoto. Lakini serikali pia inakuwa nashirikiana nao napohitaji huduma za kimatibabu zaidi. Lakini nimekuwa nikipata zile nafasi za kuhudhuria makongamano wakinishirikisha kama mdau. Yes, ndo fursa ambazo mimi nazipata kupitia serikali. Kijana yoyote na hata mimi ninaamini kwamba nikiajiriwa serikalini ninakuwa na security kubwa sana ya maisha yangu. Lakini mpaka uje ufikie mentality ambayo mimi nimeshaitoa kichwani kwangu kwamba fedha nayoingiza ni mara 10 na mshahara wa serikali, inakuwa ni changamoto. Wazazi wetu wanapokupeleka shule wanaamini kwamba ukimaliza shule utaajiriwa serikalini na ule mshahara utakaokuwa ukipokea mwisho wa mwezi utakuwa ukiwagawia. Lakini sisi tumekuwa tunaingiza pesa kila siku. Mfano sherehe zikikaribia, unaweza ukajikuta hata simu upokei, kwa sababu kila namba ngeni unayoingia unajua hii, kwa sababu sina biashara yote nayoifanya tofauti na ufugaji wa mbuzi, ng'ombe na kuku. Kwa hiyo namba ngeni inayoingia najua tu tayari hili ni soko. Sasa unashindwa unauza kitu gani? Kwa hiyo ni vitu ambavyo natakiwa hata mashuleni pia ianzishwe mitaala ya kutuchukua sisi ambao ni wajasiriamali, twende kuwafundisha. Lakini katika kuwafundisha waje field waone, lakini na sisi watutumie sasa kwenda nchi za nje kwenda kujifunza teknolojia zaidi ya wenzetu. Nafikiri hiyo ingeweza kututengenezea mambo mazuri sana kwa kizazi chetu cha Watanzania. Kwa kweli mpango wa Rais ni mzuri sana kwa vijana. Kwanza walikuwa wamestopisha mpango wa asilimia 10 ile 442, ila sasa umerudishwa. Nafikiria lengo ni kuona vijana tunanufaikaje. Lakini pia imeanzishwa TK Movement, kila mkoa wanapita. Nafikiria hiyo TK Movement ingekuwa basi na sijaijua, ninaona pia wangekuwa wakipita, kwa sababu kama Dodoma imezinduliwa, lakini wangetuita na vijana wajasiriamali, kwa sababu TK Movement imeunganisha vijana wote. Basi tuelezee vijana tuna changamoto gani. Of course wanaisema, lakini kupitia vitu ambavyo, kwa sababu ukienda kuangalia kilimo na ufugaji ni vitu ambavyo vinaliwa kila siku. Asubuhi tu umekula chapati na soda. Ukiangalia vile ni vitu ambavyo vimelimwa. Tukitoka tutaenda tutakula nyama. Huyo mbuzi unajua ametoka wapi? Ametoka kwa kijana. Wazee sasa hivi wabaki washughulikie masuala ya familia, lakini vijana tutoke tufanye shughuli za kijamii, mfano ufugaji na kilimo. Kwa hiyo nikipata fursa ya kukutana na Mheshimiwa Rais, kwa kweli nitamweleza vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikatujenga sisi kama vijana. Tupatia wakahisi umetosha, kwa sababu bado tunahitaji kuwa wakubwa zaidi na kutoa ajira zaidi. Mfano leo hii shamba langu likifa na huwa ajira za watu 7 ambao watarudi kijijini, huwezi kujua wanaenda kwa malengo gani. Wataenda kuwa wizi au kuwa wabakaji. Kwa hiyo watusapoti zaidi. Jamii itushike mkono, kwa sababu jamii iliyotuzunguka pia, mbuzi wangu akitoka tu akaenda akala muhindi mmoja, jamii inaona ni fursa ya kunichukulia hela nyingi zaidi.
Kwa sababu atakwambia naita bwana shamba, naita nani, wanapofika wanahitaji hela nyingi sana kuchukua hizo pesa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nafikiria kwamba jamii pia ione hili changamoto iweze kutusaidia pia. Kwamba inavyoona kuna shida imetokea, basi jamii nayo iungane na mimi kutatua hizi changamoto. Kwamba ameona mbuzi ameingia, asikomee tu kumwacha mbuzi akala shamba lake, anaweza akanisaidia kumtoa yule mbuzi.